Na mtazamaji, na tukiachana taarifa za kufungana na tanzia hiyo ya aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC, kwingineko ni kwamba askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Nyeri Anthony Muheria ameitaka serikali kukoma kutoa ahadi zisizotimia na badala yake kuzamia utendakazi na kuwahudumia wananchi. Ni matamshi ambayo yamekemewa vikali na viongozi wakuu serikalini wanaosema ni jukumu la serikali kutoa maelezo kwa Wakenya kuhusu shughuli zake. Walisema hayo saa chache baada ya Askofu Muheria kuitaka serikali kufanya mazungumzo na wanaokejeli kuhusu jinsi ya kuboresha taifa badala ya kuwasuta. Kamau Mwangi anaarifu zaidi.
Safari za Rais William Ruto katika maeneo mbalimbali nchini ambapo anakagua na kuzindua miradi ya maendeleo, kando na kutumia fursa hizo kuwajibu wakosoaji wake, zinaonekana kuzua tumbo joto. Askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Nyeri Anthony Muheria akiwa wa hivi punde kuzamia utendakazi wa serikali. Muheria akikosoa hulka ya rais na viongozi wakuu serikalini kuzidi kulimbikiza ahadi zingine mpya kila mahali, ilhali ahadi za hapo awali bado hazijatimizwa.
Government seems to be constrained to advertisement of government, advertisement of government projects, advertisements of plans. Government is not advertising agency.
Muheria anasema kupanda kwa nyuzi joto za kisiasa kila kukicha ni hatari kwa maendeleo, kwani wanasiasa wanapoteza muda mwingi juu ya paa za magari yao ya kifahari na kujibizana na wapinzani na wakosoaji.
Stop advertising what we should do, we will do, we have done, and rather put yourself to get people, resources, experts.
Kauli hiyo ikionekana kuwagusa pabaya viongozi wa serikali ambao walitumia hafla ya mazishi ya babake spika wa bunge la Seneti Amason Kingi katika kaunti ya Kilifi kumwelekezea Muheria hasira zao, wakisisitiza kuwa ziara wanazozifanya ni za kuwahusisha wananchi katika ajenda ya serikali kuhusu maendeleo.
Kuita serikali kama advertising agency ni kupotosha wananchi. Hata kule Amerikani lazima Trump aeleze watu wake anataka kufanya nini.
Kama wewe ni bishop, chunga leni yako.
And therefore it is our duty to inform the country planned activities, to inform the country when those activities are being implemented, and to inform the country after those activities have been implemented.
How I wish that we can shelve all this advertisement and noise and insulting and demeaning statements.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.